Tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto amesema kuwa serikali yake imejitolea kutekeleza manifesto yake, huku akisema kuwa lengo ni kubuni taifa lenye fursa sawa kwa Wakenya wote. Akizungumza hii leo katika ibada mtaa wa Riruta Satellite Dagoretti Kusini, Ruto amesema kuwa nchi inaweza tu kupata maendeleo ikiwa sera na mipango sahihi itatekelezwa. Kuhusu mpango mpya wa huduma ya afya uliozinduliwa hivi majuzi, Rais amesema utaleta usawa katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Miongoni mwa viongozi waliokuwepo ni gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai, mbunge ya Kikuyu Kimani Ichung'wah, John Kiarie wa Dagoretti Kusini na Ndindi Nyoro wa Kiharu.
Vile ulisema serikali yako itakuwa ni ya mama mboga na mtu wa bodaboda, leo hii chini ya mpango wa Universal Health Coverage, mtu wa bodaboda akipata ajali, mama mboga akipata ugonjwa ile inaitwa chronic ama critical illness kama saratani, cancer ama kisukari, diabetes, ataweza kutibiwa kwa serikali, kwa hospitali ya serikali bila malipo yoyote.
Your Excellency, for us in Dagoretti, you promised when you were deputy president that we shall co-build the Lenana Primary School. Your Excellency, I would want to report to you that only this week we have handed over to the contractor. The site is ready, they have started the work, and at the beginning of next year, we want to invite you to open the first primary school in Ngando Ward. We shall be waiting for you.
Kila mmoja wetu atakuwa na card ya NHIF. Nyinyi mnanielewa? Mimi najua pale mbeleni kama huna 500 huwezi kuwa na kadi ya NHIF, si namna hiyo? Sasa tumesema hata yule ambaye hawezi kulipa 500, serikali ya Kenya itakulipia kadi ya NHIF.